Welcome back. How are you guys doing? Nelly Mchoraji here once again. Wacha nikuonyeshe matatu. Nimekawia bila kuonyesha gari za matatu, si ndio? Matatu business. Kwanza hii iko ready kwa matatu business. So inaenda Kapsabet, Kisumu na wapi. So ndio hiyo iko Swat Shuttle already. So hii gari ni pesa ngapi? Hii ni Toyota Hiace 7L diesel. Unaipata na 1.85 peke yake.
Aje mzee?
1.85. 1.85 unapata hiyo gari. 1.85 unapata hiyo gari. Ndio hiyo Toyota Hiace 7L. So hii ni gari iko kwa matatu business already. Unaona iko na viti. Unaona iko na viti. So this one iko kwa matatu business already. I'm so sorry guys, I am sick. Si uko poa, so bear with me. Leo sijachangamka venye mimi kwa nimechangamka, but nimekawia bila kuonyesha matatu, so ndio hizi gari. So this is for if you are interested in a matatu business, unataka kuanza matatu, hii ni gari ukiweka kwa barabara hautakosa at least 5K yako per day. Na unaona hii iko kwa Migori, KK, Kisumu. Hey, hadi nienda KK kwetu. KK ni Kakamega bwana. Kakamega. So ndio hiyo gari. Ndio hiyo gari. Ndio hiyo gari, matatu business. If you are interested in a matatu business, ndio hiyo gari. Ndio hiyo gari wa. Uko hadi na ngoma. Uko hadi na ngoma hapo. So viti ziko, you can see viti ziko. Kwanza hii ni 11 seater. You see arrangement ni 11 seater. So hii inaenda long distance. Yes, that's why inaenda hadi Kakamega kwetu. Hapa unakaa very comfortably, unaenda penye unaenda. So this is gari ya biashara 1.8. Kumbuka hii gari ukinunua ikiwa mpya, ukinunua hii gari ikiwa mpya inakuwa kitu 3 point something. Ukinunua hii gari ikiwa mpya inakuanga 3 point something, na sasa hiyo hujaweka viti. You see? 3 point something na sasa hiyo hujaweka viti. So ukipata ikiwa ready hivi, wewe unaendelea tu na biashara. So hiyo ndo gari ya kwanza nimekuonyesha. Acha tuende kwa matatu ingine. Nimerealize nimekaa sija kuonyesha matatu. So nikasema wacha nikuonyeshe the available matatus. I've seen another one here. Let me check it out. 7L.
7L.
Acha nionyeshane kidogo. Nionyeshane kidogo.
Ah, sawa.
So guys, ndio hii 7L ingine hapa. Here is another 7L as you can see. So ukiangalia hii ni 3000 cc, gari ni ya 2012, unaipata na 2.1 million, 2.1 M. 2.1 M, 2.1 M. Kumbuka hiyo yenye tumetoka kuona inatoka 1.8. Ndio hii gari. Ndio hii gari. This is an automatic. So hii kwanza imewekewa hizo vitu za hiyo kitu, hiyo kiroof kenye kina extend hapo juu. So kama unataka kufanya tours and travel pia you are sorted with this. Iko mpaka na All terrain, iko na bull bar hapa mbele. You can see. So 2.1, hii gari 2.1 unaipata. Hii ni Toyota Hiace 7L diesel. Yeah. Matatu mzuri sana. Ndio hiyo. Although most people they prefer manual, this is an automatic one. An automatic one. Nimerealize, nimekaa sijaonyesha hawa wasee matatu. So this one hii imetengenezewa, imecustomiziwa for kama unataka kufanya adventures, kubeba wazungu wapeleke waone wanyama, kufanya hata kama ni local tourism. Kuna Wakenya wanaendanga road trips. Ndio hii gari. Unaona huku juu hii kitu huwa ina extend inapanuka. So 2.1
Atakusumbua kama itakuwa inaenda.
2.1 unapata hiyo gari. Guys, nimewambia msiko, ona venye nakaa manze. Unaona venye nakaa? I am sick. So 2.1 unapata hiyo gari. Now there is another one there. Let's go look at that one. Kuna gari iko pale. Hizi gari ni mingi mtu wangu. Tuwezi maliza hizi gari. Ha? Na 7L iko hapa hivi. Vipi?
Poa sana.
So unaona ikiwa mpya ni pesa ngapi? Hawa ni Daiga Motors wanakuanga along Kiambu Road. So hii ni 3.8 diesel na haina viti. Hiyo ndio inakuanga bei ya hii stuff. Are you seeing? Hii unapata na 3.8. Sasa hii ni new import, haijatumika Kenya. Unaona? So ukinunua mpya unanuanga hiyo bei 3.8. Unaona haina viti nyuma. Alafu mwenyewe unaenda unaweka viti, unaweka kwa sako unataka, unaanza kuchapa biz. And this is an automatic one. Mileage ndio hiyo. Hii ni clean unit. Hii nimekwambia haijatumika Kenya. As you can see, this has not been used here. Unaona inafunguka milango zote. Kumbuka hii side tunakuanga tumefunga. Ukishanunua huku unafunganga for good. Unabakisha hiyo side. So hapo unakuja unaweka viti mwenyewe. Arrangement unaweka sako unataka ndio unaanza kupata hiyo do. Hapa huwezi kosa ka 5K per day. Hizi gari nakuonyesha leo, but this is a new one. Remember this is, hii tunahesabu kama mpya, like this one tunahesabu kama gari mpya. Yaani hii haijatumika Kenya. Okay. So this is a Toyota 7L. Toyota Hiace 7L. Kuna wenye wanaitanga Hiace, kuna wenye wanaita Hiace 7L. So changamka if interested uchukue hiyo. Now, kuna ingine, let's go, let's go, let's go. Tunatafuta hizi matatu. Remember we are looking for matatus. Na kutafutia matatus, nimerealize nimekaa sana hao watu wangu sijaonyesha matatu. So kuna hii Hiace ingine 7L. Look at that. So this one ni ya 2014, 2000 cc unaipata na 1.999, yani tuseme tu 2M. Ina unauziwa na 2 million. So hii unauziwa na 2 million. As I've told you, hizi ni gari unanunua, unaweka kwa matatu business, unaingiza kwa sako, unaweka dere, utakuwa unapata at least 5K yako hapa, ama ikiwa mbaya sana. So hii iko na sitting arrangement weird, but so hiyo mlango huwa inafungwa kabisa for good, inabaki tu hii ya kuingiza abiria, then unaweka viti unataka. So kama ni long distance hii itakuwa 11 seater. Kama ni a little bit shorter distance yenye si long sana unaweka 14 seater. Okay. So hiyo ndio deal, 2 mil. 2 2 mil. 2 million, unaona? 2 million unapata hiyo gari.
For 2M unapata hiyo gari. Unaona ndege venye zinapita huku? Yes. Hii ni kamera. So ndio hiyo gari,
Tukiendagia ngari. Ona hatakĩrĩ.
ndio hiyo gari. So hiyo ni matatu ingine. Is there another matatu? Matatus. Na kuangalilia matatus only. Vehicles that you can buy na uweke kwa matatu. Okay, kuna hizi SB, kuna hizi Toyota Hiace kadhaa hapa. Unaziona hizi? Acha tuzunguke hivi tuziangalie. So kuna hii hapa. Hii sijui kama nilikuwa nimekuonyesha. Kuna zingine sitazunguka ndani sana. So this is a Toyota S7L ya 2014 3000 cc. Hii unaipata na 2.25. 2.25 ndio hiyo. Sitazunguka ndani sana. 2.25. Sasa
Pende gari.
2.25. Safi. 2.2. So ndio hii bei. Toyota S7L 2.25. Haya, tukitoka kwa hiyo kuna hii ingine ya 2016 hapa, unaona? Kuna hii ingine ya 2016 hapa. 3000 cc diesel automatic unaipata na 2.45. 2.45. Unaona hii? Hii pia unaipata na 2.45. Hapa nakaa hivyo. 2.45. Huyu amekufungulia hadi engine uone. Ona, ndio hiyo engine. Huyu amekufungulia uo. Amekufungulia uone engine iko intact fiti. Ndio hiyo. So guys, umeona bei ni ngapi? 2.45. Iko na viti. Hii kwanza ni 14 seater, hii iko na viti 14 seater. So tuseme kama unataka kubeba from Nairobi to Thika, Nairobi to Nakuru, ndio hizi gari sasa. Hapa nimekuambia huwezi kosa kaa. Watu wa ngoma bwana. 2.45. Ndio hiyo 2.45. 2.45. Aya, kuna hii. Hapa kuna mingi. Kuna hii ya 2012. Kuna hii ya 2012. 1.38. 1.38 unapata hii. 1.38 unapata hii. 1.38 unapata hii matatu, unaona? Ndio hiyo guys. 1.38. Kuna mtu anaweka ngoma huko, so sitaki aniharibie. Hii pia iko na viti. Good thing ni hii pia iko na viti. So hii unaipata na 1.38. Unaona venye leo nakupea deals, ndio ile ingine, ndio hii ingine. Hey, nakupea deals kibao. So hii ni 1.38. Alafu hii nimekuambia iko na viti 1.38. Hauko na viti hapa already. Unaona? So hauweki viti tena, unaweka tu kwa sako na unaanza kazi. Buy and work. So hizi ni investment mtu wangu. Mnachapa investment, ekeni gari kwa matatu. Unajua matatu haitai run out of business because Nairobians Must always, hiyo hata kufunga imekuwa noma. Lazima watabebwa na gari. Aya, hapa kuna ingine. In 3000 cc diesel, accident free, 2016, 2.45. Ndio hii matatu ingine 2.45. 2.45. Hii matatu 2.45. Look at that, automatic, clean unit, clean unit. Uko mpaka na ngoma hapo, leather seats, clean unit. Ati ni how much? Hizi unaweka kwa biashara na oh, hii ni 2.45. 2.45, unaona? So nimerealize watu sijaonyesha matatu, ndio hiyo. Hii hadi uko na ka screen hapa. Sijui kama kuna screen, kuna screen ndani ya Vitron. Ngoma ndio hiyo, seats ndio hizo. Ndio hizo seats. 2.45, 14 seater. 2.45 unapata hiyo gari. Sasa tukitoka kwa hiyo tunakuja kuna hii na eneo, lakini kuna ngoma. Jamaa ameweka ngoma pale bana. Simwambia anipunguzie tu hiyo dakika moja juu ya copyright, hiyo muziki ni record dakika moja tu alafu arudishe.
Ajana ati kwanza mpungize ngoma kwanza record hii gari.
Dakika moja tu. Haya, ndio hiyo. Ndio hii gari. So hii ni 9L. This is 9L ya 2019, 2500 cc. Nimepata na 3.95. 3.95. 3.95.
Angalia mileage.
Hata kuna jamaa ile mwenye atataka atakufuatilia tu.
No.
Hawa nitakanga waone tu condition na hii ni clean, hii imetumika.
Ah, haijatumika sana.
Okay. Hiyo gari. This is 9L. Hizo zingine nimekuonyesha ni 7L, this is 9L. Yeah, so acha nikuonyeshe bei tena. Mbele ndio hiyo. Ndio hiyo. So this is 9L. Tana 3.9. Haya, acha nikuonyeshe hii. Kuna hii 7L ingine hapa. Hii ni ya 2017, 3000 cc, 2.8, 2.8 mil, 2.8 mil, 2.8,
Bypass hakunanga jam.
2.8 mil
Kibra ukitokea pale bado unapata jam.
clean, 2.8 mil clean, ndio hiyo. So hii ni 7L, ile ni 9L. Kumbuka 9L inakuanga kubwa kuliko 7L. 2.8.
Unapita juu.
Hata usijali, naonyeshana tu viti peke yake. Ni venye hiyo muziki huwa inachapa copyright kwa YouTube. Sawa. So hii unaipata na 2.8. Okay. Haya. Hizi si nimekuonyesha zote. Tutafute zingine mbili tatu ama aje.
Maliza sasa. So guys, remember I'm told you I'm sick. Una venye nakaa bana, I'm sick bana. Si feel poa. So tuma kitu. Tuma kitu, support channel bana. Namba ni 0729532980. Namba ni 0729532980. Tuma kitu hapo. Nikumalizia sasa. Namalizia hizi nikiendanga sasa. Guys, alafu nitakuonyesha next videos next time. I'm feeling so bad. Haya. Kuna hii school van hapa. Kuna hii. Na hii inauzwa cheap. Hii ni 7L na inauzwa 800 bana. Hii ni school van. 800. 800. 800 unapata hii. So this is,
It's for the
kuna watoi ndani. Okay. I wanted to show inside. I wanted to show inside, but I don't want to record them.
Come out. Just come. Let him take a video of the car inside.
This is a 7L.
Yes, very clean car. But it's actually mine.
Why are you selling it that cheap?
Because we need a bus.
That cheap?
That's cheap.
Hey, 800.
800. How much do you want to pay for it?
I was just shocked, like, but let me look for a customer. Yeah, so 800 anataka kununua van, so anauza hii ndio anunue van. Okay, but anauza cheap. So maana hiyo bei ni cheap sana. Okay, acha tutafute gari ingine. Hiyo matatu anauza very cheap. I don't know. Unajua watoi walikuwa hapo ndani, so sikuwa nataka kurekod watoi. Sikuwa nataka kurekod watoi. I think guys, I am done. Kuna matatu ingine. This is a Nissan. A Nissan is not good for matatu. Kuna Nissan iko hapa but hii si poa for matatu. This you can use kwa hii unaweza inini kwa shule. Na hii sasa ndio cheap. Juu hii ni Nissan. Unaona bei 690 because hii as much as inafanana na 7L, hiyo huwekangi kwa matatu. This one is hii unanunulia staff. Kama uko na kampuni unataka watu wako wakuwa wanabebwa wakipelekwa home wasihangaike mambo ya fare, unaweza wanunulia za staff van. Kama ni shule unaenda unapaka yellow kama hiyo tumetoka kuona. This will work for that, but this is not good for matatu business. That's why inauzwa that cheap. Hii ukiweka kwa matatu business, mtu wangu utaitana. Hapo utafanya nini? Utaitana. So matatu business. Yani niko msiki hivi mtu wangu na bado nang'ang'ana kuonyesha hizi. Ile ni Nissan hapo. Is that a Nissan? Za Nissan. Kuna yenye nilikuwa nimeona but ni Nissan. Nataka Toyota 7L ama 9L. Okay. Those are perfect for matatu. I don't want any like this one. So this is the ones I want. So ndio ingine for matatu business.
It is 7L 2013 diesel 1.8. 1.8. Niaje? Poa. Nataka kuonyeshana hapo mbele kidogo tu. 1.8. 1.8. Look at that. So hii ni 1.8 7L. Sasa tuone viti. Tuone viti. Inafunguka huku nyuma. Ah, iko na viti already. As you can see, iko na viti. So pia hii unanunua, unaanza nayo biashara. Unanunua, unaanza nayo biashara. Kwanza hizi viti zimewekwa sahi, as you can see hapo chini. Ukiangalia zimewekwa juzi juzi, so nikaa haikuwa na viti but ameweka viti. Ndio unaona viti zinakaa mpya. So unaona hata. So hii unanunua pia unaweka kwa biashara and you are good to go. Unaweka kwa biashara and you are good to go. Na hii ni staff van. Very clean. Very, very clean. Ni uko na hii? Last price yake kabisa inaweza kuwa ngapi? 1750. So ndio namba tena. Umesikia? Ndio hiyo. Bas. Safi. 1750. Unasikia? Anauza 1800 but 1750 anakubali kupea. Ah, niko sure you can go lower than that. Ni venye anajua mi sinunui, anadhani mi ni broker. But niko sure you can go lower than that. Can go lower than that. Hi guys, so si tumemalizana na matatu? Ama bado mnataka zingine bana? Let me show you one cause matatu huwa nakawia before niwaonyeshe. So let me go show you. Ndio zile mbili naona pale. Alafu tumalizie hapo. I want to go home manze guys, me I'm sick. Oneni venye nakaa. Eh? I am sick bwana. Niko so sick. Yeah. So ndio hizi za mwisho. So nakuonyesha hizi mbili alafu tumalizie hapo ama aje guys. So tuanze na hii. Tuanze na hii Toyota Hiace 7L. Tumalizie na hii 2011 3000 cc diesel automatic 1.68. Vipi? Naonyeshane tu hapa kidogo. 1.68. 1.68. Very clean. Hii pia iko na viti. Automatic. Unaona? Automatic. Hii pia iko na viti, unaona? So unanunua unaweka kwa biashara. Unaona? Iko na viti already. So unaweka kwa biashara unaanza job. Unaweka kwa biashara unaanza job. As you can see. Clean, clean kabisa. Hii unaweka tu kwa sako. Unaanza job. Nauliza Buda boss.
Nauliza hiyo mwisho kabisa unaweza chukua ngapi? 16. Sawa. Ni aje?
Poa.
Na rekodi hii kidogo.
Ha?
Na record. Toyota Hiace. Toyota Hiace. Kuna Toyota Hiace hapa 2.1. Toyota na 2.1. 2.1. 2.1. So hizi nimekuambia ukiona mtu ameweka 2.1, hiyo 100 ya juu amekuwekea, ndio kama wewe ni broker ukule hiyo. So ndio hii, na leo nimepatana tu na automatic. So this is 2.1. Look at that. Very clean. Very, very clean. So kuja uchukue hii gari. Kuja uchukue hii gari. So wenye mlikuwa unataka matatu business, I hope you are satisfied. I hope you are satisfied with that. Hiyo bei. All right. Sawa sawa. All right guys. So I hope you guys are satisfied bana. Remember guys bana, nimekuja huku nimechoka, I am sick. Hizi video wewe unawatchia tu hapo kwa sitting room yako ukiwa umekaa. Manze tuma kitu. Namba ni 0729532980. Support the channel 0729532980 bana. Ndio nikuwe na hiyo morale. Other than that, I think nimekuonyesha kila kitu. Now I can just go home. Nimekuonyesha enough matatus. Nilikuwa nimekawia bila kuonyesha matatus. And as you can see, nimekuambia I'm feeling so sick. I am so, so sick. So thank you so much. See you on the next video. Bye bye.